Tunafahamu kuwa msanii Baba Levo ana nyimbo na Diamond Platinumz, na hiyo nyimbo inaenda kwa jina la Shusha, na tukihesabu ni muda gani hii nyimbo imekaa toka ilipotoka, ni kwamba inakaribia namaanisha miezi miwili sasa. Sasa watu wengi tunajiuliza inakuwaje hii nyimbo mpaka sasa haina video, na kama tunavyomfahamu Diamond Platinumz ni msanii mkubwa sana. Pengine hii nyimbo wangetolea video ingeweza kumsaidia Baba Levo aweze kwenda viral zaidi. Sasa nataka nikusogezee sababu ambayo namna moja au nyingine imesababisha hii video iweze kuchelewa mpaka sasa. Jibu ni aina ya video ambayo Baba Levo anataka hiwe. Yaani nikichukua baadhi ya clip ambavyo Baba Levo ameweza kuvisambaza yeye mwenyewe, naona hii kweli inafaa kuchelewa namna hii. Sasa Baba Levo ameshare clip ambayo inamuonesha wakiwa location wanashuti hii video ya Shusha. Sasa huko location wameonekana wakiwa wamevaa mavazi ambayo ni mavazi ambayo tunaweza tukasema kwamba ni yale tunayaita mavazi ya before Kristo. Yaani walitaka kuchukua mazingira ya zamani sana ambapo ni vigumu sana kuchukua mazingira kama yale. Sasa kwenye hii clip ambayo ameshare, ameonesha wakiwa kama wanajeshi wameshika mapanga, majambia, alafu Baba Levo yupo kwenye farasi, na kama Baba Levo ndiyo mtu ambaye anaamrisha majeshi yaende kupigana, ambapo kwa hapa Bongo ni vigumu sana kufanya kitu kama hicho. Yaani naweza nikasema kwamba hakuna msanii aliyewahi kufanya kitu kama hicho chenye mazingira kama hiyo. Kwa hiyo tunategemea video hii ikitoka ndo itakuwa video ya kwanza kufanya yenye mazingira kama haya. Na sisi pia tunaweza tukasema tunajivunia kwamba sasa wasanii wetu wanaweza wakafanya kazi ambayo video yake inaweza ikachukua muda mrefu, yani inaweza ikakaa hata miezi mitatu, minne ama miwili kama hii. Maana tunafahamu hizi kazi kama hizi tunaona kwenye miziki ya mambele huko, kina kwa mfano kama kina Daxi kwenye ile nyimbo ya Dear God, alafu kuna ile nyimbo nyingine ya Joyner Lucas kwenye ile nyimbo ya Devil Walk. Kwa hiyo mazingira kama haya hata kuna Dax wenyewe waliweza kukaa muda mrefu mpaka kuja kuiachia nyimbo yenyewe. Ni kwamba ni tofauti tu ya idea au wazo tu la video ndio ambayo inasababisha nyimbo iweze kukaa muda mrefu bila video. Na video kama hizi huwa zinachukua gharama kubwa sana. Kwa hiyo nikisema nikadirie gharama ambayo inaweza ikatumika mpaka hii video kukamilika, inaweza ikawa si chini ya milioni 40, au ikipungua zaidi inaweza ikawa kwenye milioni 30, lakini sidhani kama itakuwa chini ya hapo.